أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. استغفر الله. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa taufik na nguvu na uwezo wa kukutana leo katika Aljumaa hii ndani ya mwezi huu mtukufu, mwezi wa Shaaban, katika miezi mizito, katika miezi ambayo mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yadabu ala siyamihi wa qiyamihi, ulikuwa ni mwezi ambao siku zote mwenyewe akiufunga na usiku akisimama katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hivyo tuko katika mwezi mzito, tuko katika mwezi ambao si mwezi wa kawaida. Na moja ya taufiki vile vile katika mwezi huu ni mwezi uliojaa minasabat ya wilada za maimamu, ya mambo mengi ambayo yanahusu dini ya Uislamu na yanawahusu Waislamu kwa ujumla. Katika khutba yetu ya leo tutazungumzia haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anaambiwa, innaka mayitun wa innahum mayitun. Innaka mayit, wewe Muhammad ukae ujijue, ukae utambue ya kwamba wewe ni maiti. Kwa hivyo katika harakati zako zote za maisha ukae ukitambua ya kwamba iko siku na uko muda utaiaga hii dunia. Innaka mayitun, lakini si wewe tu, wa innahum mayitun, na watu wote watakufa, hakuna atakayebakia. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Vitu vyote unavyoviona duniani vitaondoka, hakuna kitakachobakia hata kitu kimoja. Atakayebakia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo atakayebakia. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad wakati anatembea ardhini Ni mtu ana nguvu zake, ni mtu ana uwezo wake, ni mtu anakwenda na kurudi. Mungu amemsemesha mapema, anamwambia innaka mayitun, wewe hapo ulipo ujitambue ya kwamba ni maiti. Wewe hapo ulipo ujitambue kwamba wakati wowote unaweza kuondoka duniani. Fa idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mwenyezi Mungu anaeleza muda wa kufa ukifika haucheleweshwi hata dakika moja. Muda ule ule uliopangwa ndiyo muda huo lazima roho yako itolewe. Na virozo na maajabu, ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwepo, muwe ndani ya ndege, muwe katika mahospitali makubwa, muwe kwa mabingwa, mauti yakifika lazima roho yako itolewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza wakati ndiyo roho inatolewa na kufikia kwenye hali zake za mwisho kwenye mitulinga, waqila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltaffati saqu bisaq. Mungu anaelezea mazingira hayo kwamba ndiyo pale roho inatolewa sasa. Malaika wanauliza daktari bingwa ni nani? Daktari hodari ni nani anayeweza kuzuia kazi ya kuitoa roho ya mwanadamu? Innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad, utakufa na watu wote unaowaona watakufa, hakuna atakayebakia hata mmoja. Na ndugu zangu, jambo la kifo si jambo jepesi. Itoshe tu ya kwamba kifo ni jambo kubwa. Mipango yako uliyokuwa umeipanga ya mwaka ujao kwa sababu ya kifo inasambaratika na kukatika. Khutwa zako, mikakati yako uliyoipanga, mbinu zako ulizoziweka, zote kwa sababu ya kifo zinasambaratika. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, zilipokuwa siku zake za kifo ndiyo zimekaribia na kumalizika, malaika anayetoa roho za watu walipogonga mlango, na ni kwa mara ya kwanza anagonga mlango kwa mtu. Mheshimiwa huyu hana hodi na mtu, lakini kwa Mtume Muhammad aligonga mlango. Assalamu alaikum ya ahlal bait. Alipogonga mlango anataka kumuona Mtume, binti ya Mtume Fatima akamwambia Mtume, hivi sasa hayuko vizuri, unaweza kwenda ukarudi baadaye. Sayyiduna Muhammad alikuwa amezimia. Akarudi mara ya pili kugonga mlango, akamwambia tena, Muhammad amelala, huwezi kumuona hivi sasa. Mara ya tatu bwana Mtume alikuwa amezinduka kutoka kwenye kuzimia, akamwambia Fatima, mfungulie mlango. Hivi unajua huyo aliyegonga mlango ni nani? Angalia maneno haya. Akamwambia aliyegonga mlango ni hadimul ladhat. Allahu akbar. Ni yule ambaye kazi yake siku zote ni hadimul ladhat, Starehe zote ulizokuwa nazo, ye kazi yake ni kuziondoa na kuzisambaratisha, hazipo tena. Wa mufarriqul jamaat, huyo bwana aliyegonga mlango ni yule ambaye siku zote bwana huyo ana tabia ya kuwagawa watu mliokaa vizuri. Mlikaa vizuri mkipendana, mkielewana, mkishirikiana, mkifanya kazi kwa pamoja, mkipendana. Bwana huyo anapokuja, yufarriqu bainakum, anawagaweni, ndiyo hamuonani tena milele. Wa mufarriqu ljamaat. Mtume anamwambia Bibi Fatima, huyo ni mtu anayewagawa watu. Kwa hiyo kifo si kitu kidogo, ni kitu wale watu uliokuwa unawapenda leo hamuonani tena, na wale watu waliokuwa wanakupenda hawatokuona tena ila yaumil qiyama. Lakini si hivyo tu, hivi kuna kitu kizito kama vile familia, kama vile mkeo unayempenda, kama vile mwanao na wanao nao wapenda, ambayo ni sehemu ya mwili wako. Hao wote kifo kinawagaweni, kifo kinawatengeni. Na ndiyo maana aimmatu ahli lbait salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad, walikuwa wanapolikumbuka jambo la kifo, Maulaya wa Sayyidi Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye alikuwa mcha Mungu mkubwa. Tarikhi inatuambia Al-Imamu Al-Hasan, mjukuu wa Bwana Mtume huyu, ilikuwa siku zote unapomuona mdomo wake unamtaja Mungu. Ukizungumzia wacha Mungu wakubwa ulimwenguni, unamzungumzia bwana huyu mjukuu wa al-Imam wa Bwana Mtume al-Imamu al-Hasan. Historia inasema kana idha dhakara al-mauta baka, alikuwa anapokumbuka kifo analia. Kwa nini? Kwa haya mengi yanayohusiana na kifo. Raha iliyoje mtu anayepanga mipango yake, nataka nilifikishe jambo langu kuanzia hapa nilipeleke pale, nataka nitatue changamoto mlizokuwa nazo za maisha, nataka nifanye maisha yenu yawe mazuri, nataka familia yangu iishi vizuri. Ni jambo zuri la kupendeza. Malakul mauti anakuja ghafla, hayo yote anayaondoa, yanasambaratika, yanapotea. Al-Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwenye dua maarufu, dua ya Abu Hamza Athamali, anazungumza kifo. Imamu anasema mimi nalia nikikumbuka kifo. Kwa nini nisilie wakati sijui mustakbali wangu, sijui mwisho wangu utakuwaje, sielewi mustakbali wangu, sielewi utakuwa vipi. Kwa hivyo jambo la kifo si jambo jepesi, ni jambo zito, ni jambo linalotugawa, ni jambo linalotuweka kando kati yetu sisi na wale ambao tunawapenda. Taban, baada ya kuyasema hayo katika kuwatahadharisha na kifo na kuwaonyeni na kifo, na kwamba tukiishi tutambue ya kwamba naishu bimasraihi, tutambue ya kwamba tunaishi huku tunapambana na kifo, tunaishi na kwamba kifo kiko nyuma yetu. Baada ya kuyasema hayo, kwa kweli Tutakuwa wachache wa fadhila kama hatutoutaja msiba wa aliyekuwa rais wetu, wa aliyekuwa kiongozi wa nchi yetu, aliyekuwa mpendwa wa Watanzania, hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tusipomtaja katika hutuba hii tutakuwa hatujafanya insaf na hatujafanya haki kwa kweli. Tunamtaja tukitoa pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatoa pole kwake kama kiongozi wa nchi hii na wa jamhuri hii, lakini vile vile tunatoa pole za dhati kabisa kwa Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa, kwa msiba huu mzito, na vile vile tunatoa pole kwa familia ya aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa John Magufuli, na hususan kwa mama yetu, pole za dhati kutoka kwetu. Lakini vile vile tunatoa pole kwa viongozi wa dini, dini zote ikiwemo dini ya Kiislamu na zikiwemo dini tofauti. Tunatoa pole kwao kwa sababu wao wameguswa na wamekumbwa na msiba huu mzito, ambapo nyote mnatambua kwamba Mheshimiwa aliyekuwa Rais John Pombe Magufuli alikuwa yeye katika msafara wake kila anapokanyaga basi viongozi wa dini walikuwa na yeye. Kwa hiyo pole kubwa kwa viongozi wa dini. Kwa kweli aliyekuwa kiongozi wetu na rais wetu John Pombe Magufuli ana mengi ya kuzungumzwa, ana mengi ya kusifiwa nayo, ana mengi ya kusemwa nayo. Lakini mimi niseme mambo mawili matatu manne ya haraka haraka. Jambo la kwanza, Mheshimiwa John Magufuli aliwapenda mno viongozi wa dini, na mtakubaliana na mimi ya kwamba kama kuna kipindi viongozi wa dini katika taifa hili walikuwa na heshima ya kupita kiasi, ni kipindi cha utawala wake. Hili ni jambo ambalo kwa kweli hatosahauliwa katika nchi hii ya Tanzania. Lakini jambo jingine ambalo ni jambo la kufurahisha na ni jambo zuri na ni jambo la kuigwa, Mheshimiwa John Pombe Magufuli alimtanguliza Mungu katika mambo yake yote, katika hutuba zake, katika lecture zake, iwe amekaa iwe amesimama, kwa kweli Mungu alimtanguliza mbele. Bali wakati mwingine huenda viongozi wa dini walirudi nyuma, yeye alikuwa mstari wa mbele katika kumwamini Mungu. Kwa hili kwa kweli hatutomsahau aliyekuwa rais wa nchi yetu hii Mheshimiwa John Magufuli. Lakini vile vile katika jambo muhimu na jambo kubwa ni uzalendo wake, niseme wa kupigiwa mfano. Alikuwa akiipenda nchi hii, aliwapenda Watanzania, aliwapenda watu wanaoishi katika nchi hii, lakini aliwapenda Watanzania, na hili ni kubwa mno, wafaidike na rasilimali walizokuwa nazo katika nchi yao. Na hili atapigiwa mfano Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hatutosahau ujasiri wake wa uzalendo aliyotajarra, aliyothubutu akasema na kutamka waziwazi kwamba sisi wa Afrika na sisi wa Tanzania si maskini, na nchi yetu imebarikiwa na utajiri wa hali ya juu. Ni ujasiri huu wa hali ya juu. Lakini vile vile hatutomsahau, na hili ni jambo muhimu na kubwa mno, kutambua na kutueleza mbinu za mabeberu, mbinu za wanyonya damu, watu wanaotaka siku zote waishi kwa migongo ya Watanzania, kwa migongo ya Waafrika. Kwa kweli, kwa tendo lake la kuuzungumza ubeberu na kuwazungumza wanyonya damu, na kwamba lau si wanyonya damu wa Afrika tusingeishi katika mazingira ya umaskini haya tuliyokuwa nayo, na wala tusingekuwa na maradhi haya tuliyokuwa nayo ambayo yanatumaliza kila siku. Kwa hivyo, Mheshimiwa aliyekuwa rais wetu na kiongozi wetu John Pombe Magufuli ana mengi ya kukumbukwa nayo, ana mengi ya kusifiwa nayo. Kubwa zaidi lililobakia katika kipindi hiki ni kuwapa pole familia ambayo ndiyo nambari 1 wamekumbwa na msiba huu mzito na mkubwa. Lakini pili, vile vile moyo aliyokuwa nayo na mambo makubwa aliyoyaanzisha na kuyafikiria, kilichobakia ni kuyaenzi na kuyaendeleza mambo kama hayo. Lakini mwisho, Mheshimiwa John Magufuli alikuwa mpenda amani, mpenda umoja, mpenda ushikamano, ambayo ndiyo misingi mikubwa ya taifa hili. Taifa hili litapigiwa mifano na wenzetu wanaona gere utulivu tuliokuwa nao, amani tuliyokuwa nayo, mshikamano tuliokuwa nao. Kwa kweli, Mheshimiwa John hayati John Pombe Magufuli hatosahauliwa katika nyanja hizo, hatosahauliwa katika hayo, na ni msiba unaowagusa Watanzania wote, kila mmoja kwa staili yake na kwa namna yake. Mwisho ni waombe tu Watanzania kwenye kipindi hiki ambacho ni kipindi cha majonzi, ni kipindi cha huzuni, ni kipindi cha kutafakur, kuzidi kudumisha umoja wetu, kuzidi kudumisha mshikamano wetu, kuzidi kuienzi amani ya nchi yetu, na tusiyakubali maneno ya mtu yoyote yaliyoandikwa, iwe ni katika Facebook, iwe ni Twitter, iwe ni Instagram, iwe ni mahala gani ambapo maneno hayo yatajaribu kuwatikisa Watanzania na kuwatoa katika mstari wao wa umoja, katika mstari wao wa mshikamano. Ni jambo kubwa na ni jambo muhimu.
Poleni sana Watanzania na pole sana kwa mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, na vile vile pia mwisho tunatoa hongera kwa mama yetu kuweza kuapishwa leo kuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rais wetu mteuliwa, Mungu ampe afya njema, Mungu ampe uzima, Mungu amuondolee aina zote za hasadi na matatizo na mabalaa, na Mwenyezi Mungu amuangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali, na Mungu ampe taufiki katika taufiki yake aweze kutuongoza katika kipindi kilichobakia na kuipeleka Tanzania pale mahala panapotakikana na kuwaweka Watanzania kama walivyokuwa, kitu kimoja, roho moja, mwili mmoja, kiwiliwili kimoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariqi wal magharib asadillahil ghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك ماحي السيئات، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.